Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga yatua kwa striker wa Morocco. Yanga yatua kwa striker wa Morocco. Achana na Heritier Ebenezer Makambo, lakini pia achana na Fiston Kalala Mayele. Yanga ipo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Wydad Casablanca ya Morocco, Francis Kazadi Kasengu mwenye umri wa miaka 28. Yanga imepanga kukifanyia maboresho kikosi chao katika safu ya ushambuliaji ambao tayari inaripotiwa kukamilisha usajili wa Makambo aliyekuwa anaichezea Horoya AC ya nchini Guinea na Mayele wa AS Vita ya DRC Congo. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Engineer Hersi Said arejee jijini Dar es Salaam akitokea Morocco kukamilisha dili la usajili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano, safari ya injinia kule Morocco iliishia kwa Kasengu anayeichezea klabu ya El Masry ya Misri kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Wydad wamekubali kumwachia nyota huyo na atajiunga na Yanga mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu mpya. Alisema kuwa management ya mshambuliaji huyo imefikia mwafaka mzuri na Yanga atakaye saini mkataba wa miaka miwili. Aliongeza kuwa kiungo mshambuliaji Mtanzania Simon Msuva anayekipiga Casablanca anahusishwa katika usajili wa mshambuliaji huyo ambaye alikuwa mwenyeji wa injinia huko Morocco. Kama unakumbuka vizuri, weekend iliyopita injinia alikuwepo Morocco, alisafiri kwenda huko kwa ajili ya kukamilisha usajili wa wachezaji. Kati ya hao ni mshambuliaji Kasengu ambaye yupo El Masry ya Misri akicheza kwa mkopo. Kutokana na ukaribu uliokuwepo hivi sasa kati ya Raja Casablanca na Yanga Sports Club, wamefikia makubaliano mazuri ya kumwachia Kasengu na kumtoa El Masry alipokuwa akicheza kwa mkopo. Wamefikia mwafaka mzuri na Kasengu atakayekuja kuichezea Yanga baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema kuwa usajili wetu tutauweka wazi mara baada ya mchezo wetu wa mwisho wa kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup utakaochezwa dhidi ya Simba, kwani tutakuwa tunakwenda pre-season. Huo ndo ujumbe na hiyo ndo taarifa kuhusiana na Yanga Sports Club kwenda kumsajili mchezaji huyu ambaye ni striker ambaye anatokea huko Morocco katika klabu ya Raja Casablanca, ni Francis Kazadi. Francis Kazadi Kasengu mwenye umri wa miaka 28, lakini nikukumbushe kwamba na huyu ni raia wa DRC Congo. Yaani Yanga Sports Club ukiangalia washambuliaji, viungo, wachezaji wengi ambao wanakwenda kuwasajili hata kama wanacheza nje ya Congo, lakini asilimia 90 naweza kusema kwamba wachezaji wanaowafuatilia kwa sasa kuwasajili ni wachezaji ambao wana uraia wa DRC Congo. Ni kwa nini? Nadhani ni kwa sababu ya vipaji ambavyo vinapatikana katika nchi ya DRC Congo. So Yanga Sports Club wanahitaji muunganiko wa wachezaji wanaotokea Congo ili kwa msimu ujao kimataifa wafanye vizuri zaidi. Je, kwa Yanga kufanya jambo hili unalipa big yes au big no? Wachezaji wengi kutoka DRC Congo, unaweza ukashare maoni yako kwenye pale comment in the comment section. See you next, bye bye.